Hello, mambo vipi? Jina langu ni Ajmina Ibrahim wa Spruce Online TV na leo niko Makulu, mitaa ya Majumba Sita jijini Dodoma. Leo tutakwenda kupiga story na kijana mjasiriamali ambaye amekuwa chachu kwa vijana wenzie. Atueleze anapitia changamoto gani na alianza biashara yake kwa mtaji wa shilingi ngapi. Twende sambamba, ungana nami mpaka tamati. Mambo vipi bro?
Aisee, safi vipi aisee?
Fresh, unajulikana kama nani?
Mimi naitwa Your Size Style.
Okay, tunaona hapo kwenye biashara yako, tungeomba kufahamu ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye hii biashara?
Aisee, mtaji wangu nilianza na mtaji mdogo sana mpaka nilipofikia hapa. Mtaji ilikuwa ni kama 20,000. Kama 20,000.
Okay, it is fine, shilingi 20,000. Lakini vipi kuhusu maybe kodi ambayo unalipia eneo hili?
Kodi na yenyewe inatokana na biashara hii. Maana yake tunategemea mapato yatakayopatikana huko ndo tunalipa kodi.
Kwa nataka kuniambia hiyo 20,000 ilikuwa ni mtaji only ama ilikuwa ni vyote, unalipa kodi na mtaji ambao ndo umeanzia biashara direct?
Hapana, 20,000 hiyo ilikuwa ni tofauti na kodi. 20,000 ilikuwa ni bidhaa, ni pesa iliyotumika kuchukulia bidhaa.
Okay, fine. Kuna faida yote ambayo unaipata maybe kutokana na hii biashara yako?
Of course faida ipo na ndio maana unaniona nipo hapa. Na faida zipo nyingi. Mfano biashara hii inanisaidia kujikimu kimaisha. Mahitaji madogo madogo, kwa mfano masuala ya chakula, mavazi, kodi napoishi.
Okay, shukrani sana. Na vipi, kuna changamoto yoyote maybe unapitia kwenye hii biashara yako?
Changamoto ni nyingi na kila biashara lazima inakuwa na changamoto zake. Kwa mfano kama biashara kama hii, changamoto iliyopo, si unajua tena hizi ni mali kuoza hivi. Kwa hiyo zinaweza zikakupa hasara. Kwa mfano zisiponunulika kwa muda, kesho unaweza ukaamka ukakuta imeoza. Kwa hiyo inakuwa ni hasara.
Okay, kwa upande wako maybe kuna suluhisho lolote ambalo huwa unachukua, unaona kabisa bidhaa zinaelekea kuharibika, unakuwa unafanya nini? Labda unaenda kuzitumia nyumbani ama unagawa kwa majirani au inakuwaje?
Na nafikiri hilo ndio huwaga ni kimbilio la kila muuza genge. Ukiona zinaelekea kuozaoza, kuharibika, lazima uzichukue ukazitumie nyumbani na familia. Si unajua tena.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia kaka yetu hapa, anakwenda kwa jina la Your Size, anapatikana Makulu, mitaa ya Majumba Sita. So karibuni sana mje mumuungishe kwenye biashara yake, na kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Ajmina Ibrahim. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe Spruce Online TV.